Kiongozi wa taifa.
Nyinyi ndio mlikuwa mnasonga, so ikabidi nisonge.
Of food security, as you are aware, and most importantly, Your Excellency, to lower the cost of production, because we know they are currently using diesel generation. This project spreads in the two constituencies, and we are in Kilifi County, and it is costing us 2.9 billion. We are happy to report that, Your Excellency, we have the full budget for this project in this year, so we do not have any shortage of budget. We have also gotten the necessary approvals for the project, including NEMA. Your Excellency, this project, as I said, is a 57-kilometer line, but for purposes of ensuring on ground right now, we have done bush clearing, we have done a bit of the civil work, the guard house has been done. The pending works is basically to put in lot 2. We have already done, we have already done 236 poles. We are only remaining 94. So for this particular lot, we expect to finish by August, together with this lot. So lot 2 and lot 3, we shall finish by October, to cross the river to come to this side.
Why are we using poles and yet you can see we have a lot of turbines?
Again, sorry, this is a mistake. What is pending, just like lot 1, it is the civil works and the actual.
Itapatikana kabisa ambayo hatutakuwa na taswishi ni kupitia kwa mpango wa irrigation. Kwa hivyo pia tumekubaliana hii sehemu mbali na kuzalisha vyakula, vile vile itazalisha chakula ya mifugo. Ipange ndio tuweze kuzalisha chakula kutoka sehemu hii. Nyama inangojewa duniani kote, mambo ya leather products inangojewa hapo, na tuko katika ushirikiano huko. Nimefurahi sana kuona ile land preparation.
Na tumekubaliana na wale wa June next year, kwa sababu pamoja na hiyo barabara yote tuikamilishe. Vile vile sehemu hii haiwezi na ndio sababu hiyo huyu msichana Managing Director wa REREC ametueleza hapa kwa kirefu kwamba tuko na mradi wa serikali itagharimu sisi shilingi bilioni 2.9 kufikisha stima hapa, kuhakikisha kwamba watu wa sehemu hii pia watapata hiyo stima, na tutatumia hiyo stima kuzalisha chakula hapa na kuongeza dhamana ile inaitwa value addition na agroprocessing katika sehemu hii. Hapa kutakuwa na watu wa kufanya kazi wengi ajabu, mwanze kujipanga. Na tutaanza na wale wa kijiji hapa, ndio Wakenya wengine watafuata baadaye, si ndio?
Kabisa.
So hawa watu wa REREC wananiambia kwamba watafikisha stima hapa next year June, ndio stima itafika hapa, waharakishe. Inatoka karibu kilomita 57 kutoka sehemu ile ya Kilifi, lakini nia yetu na tayari tumetoa budget ya kuhakikisha kwamba hiyo stima inafika hapa, kwa sababu tunaweka pesa ya serikali. Hii project ni ya muhimu sana, sio kwenu watu wa Tana River na Kilifi. Hii project ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Mnajua taifa letu la Kenya limepata aibu ya mambo ya njaa. Miaka 60 baada ya kuwa taifa huru, ni aibu kubwa sana kama wananchi wa Kenya wanalala njaa. Na tuko na mbinu na tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Ndio sababu tuko na hii mradi ambayo inaendelea hapa. Tuko na miradi mingine mingi, tunasaidiana na wakulima kuzalisha chakula hapa Bura. Tuko na program nyingine ambayo inaendelea pale ya mchele. Ile chakula itapatikana.